Jeshi la polisi mkoani Pwani linawashikilia watu 77 kwa tuhuma mbalimbali za uhalifu, huku sita kati yao wakituhumiwa kuhusika na mauaji ya mlinzi wa duka Paul Mlai, tukio lililotokea katika eneo la Lulanzi Picha ya Ndege katika halmashauri ya mji wa Kibaha. Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo, kamanda jeshi la polisi mkoani Pwani ACP Pius Lutumo ameeleza namna majambazi hayo yalivyotekeleza mauaji hayo.
Tarehe 28 mwezi wa 3 2023 majira ya saa 1:30 za asubuhi huko eneo la Lulanzi Picha ya Ndege wilaya ya Kibaha mkoa wa Pwani, watu wanaodhaniwa kuwa majambazi walivamia duka la Bwana Paulo Mlai kisha kumuua mlinzi wa duka hilo anaitwa Alex Patakiri mwenye umri wa miaka 25, Mmasai, na kuiba vitu mbalimbali vya dukani ikiwemo TV. Jeshi la polisi kwa kushirikiana na raia wema kupitia taarifa za kiintelijensia liliweza kuwakamata watuhumiwa hao pamoja na vitu vilivyoibwa kwenye duka hilo. Watuhumiwa watafikishwa mahakamani mara baada ya upelelezi kukamilika.
Aidha, kamanda Lutumo akaeleza mkakati wa jeshi la polisi katika mapambano ya kuzuia uingizwaji wa madawa ya kulevya mkoani Pwani.
Katika hali ya kupambana na madawa ya kulevya, jeshi la polisi liliwahi kwa kipindi hicho kukamata bangi puli 48, kete 330, 382, lakini pia madawa ya kulevya yanayoaminika kuwa ni heroin kete 14.
Amesema kufuatia misako na doria mbalimbali pia wamefanikiwa kukamata vitu mbalimbali vikiwemo pikipiki, magodoro na milango, huku akiwataka wananchi walioibiwa mali zao kufika katika kituo cha polisi wilaya ya Kibaha ili kuvitambua.
Wananchi wawe na amani kabisa, na wahalifu tuseme mahali popote walipo kwa mkoa wa Pwani hawawezi kusurvive. Wajue kabisa wakifanya uhalifu ni lazima watakamatwa.